Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuhakikisha ya kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaendelea mchana na usiku. Na ninyi kama vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio askari wa miguu na wa miamvuli ambao wanakwenda mbele kuendelea kuieleza kazi nzuri inayofanywa na serikali ya CCM ya awamu ya 5 chini ya Kamarada John Pombe Joseph Magufuli, chuma cha pua, treni ya umeme hapana chezea, na wapinzani wakimuona wanate ate wanatoka mbio. Chama chetu asili yake ni vitu viwili. Moja ni watu na mbili ni haki. Ndio asili ya Chama cha Mapinduzi. Haki maana yake watu wapewe kiwastahilicho, sawa sawa na kazi yetu njema kama nchi, kama taifa na serikali yetu. Hapa tunasema elimu, tunasema afya, tunasema usalama, tunasema ulinzi na mambo yote yafananayo. Watu maana yake watu wetu wa Tanzania tuwaheshimu, tuwapende, tuwathamini, tuwatumikie kwa unyenyekevu, kwa uadilifu, kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kupiga vita rushwa, kwa kuzuia ubadhirifu wa mali za chama na mali za umma. Watu wetu tuwaheshimu. Kwa chama chetu asili yake ambayo ndio msingi wa uhai wake, watu, na tukatende haki kwa watu wetu. Kiingereza, maana tuko chuo kikuu, ningesema so far so good. Hongereni sana wana CCM. Chama chetu kinayo itikadi inayofahamika. Wako watu wameunda vyama pia kwenye nchi yetu, ni kwa mujibu wa katiba, ni kwa mujibu wa katiba, na tumekubaliana. Kwa kweli sisi tumeshakubaliana nchi yetu ni ya vyama vingi na tunaenda namna hiyo, na wala hatuna mpango wa kurudi nyuma. Lakini katika nchi yetu vyama vingine, ukitoa Chama cha Mapinduzi, ukiuliza itikadi yenu nini, nawahakikishia hauwezi kupata katika chama hata kimoja maelezo yaliyonyoka kuhusu itikadi yao ni nini. Lakini ukiuliza itikadi ya Chama cha Mapinduzi ni nini, ni kwa maelezo mafupi na yanayoeleweka. Itikadi ya Chama cha Mapinduzi ni ujamaa na kujitegemea. Tumemaliza. Ni maneno mawili na yenye kiunganishi yanayofahamika kwa lugha ya Kiswahili, ujamaa na kujitegemea. Kuna mtu anaweza asielewe kuhusu jamaa yangu maana yake nini? Huyu jamaa yangu, sisi ni jamaa moja, kwa sababu ndio neno la Kiswahili. Hata ukitaka kulitafsiri zaidi, ujamaa maana yake undugu, ujamaa maana yake familia, ujamaa maana yake kukaa pamoja, ujamaa maana yake kuishi pamoja, kushirikiana. Ujamaa. Kujitegemea nalo ni neno lingine la Kiswahili linafahamika vizuri sana. Kuweza kujitosheleza mahitaji yako mwenyewe pasina kutegemea wengine. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema itikadi yetu ni ujamaa. Sisi ni ndugu wa moja, tunapendana, tunaheshimiana, tunasaidiana, tunafanya yote kwa pamoja. Hata kama kila mtu ana la kwake, lakini mwisho wa siku sisi ni ndugu wa moja. Na msingi wetu kama jamii Ni kujitegemea, tusiwe wategemezi, lakini kujitegemea hata miongoni mwa sisi mmoja mmoja, ili kuondoa wanyonyaji na kuupiga vita unyonyaji dhidi ya taifa letu na watu wetu. Itikadi yetu ujamaa na kujitegemea. Uliza itikadi ya chama kingine, utasikia kati kushoto. Hivi hapo maana yake nini? Unaweza kuwa umenielewa? Itikadi ya chama kile. Wazee wetu wa Ufipa wanasema itikadi yenu nini? Nikasikia juzi wanazungumza wakasema itikadi yetu, wakasema kwa Kiingereza sisi itikadi yetu ni center left. Sasa Kiswahili chake maana yake ni kati kushoto. Hivi unaweza ukaelewa kati kushoto maana yake nini? Chama kinaposhindwa kufafanua itikadi yake ikafahamika, tatizo la mwanzo linaanzia pale. Itikadi, neno la Kiswahili, Kiingereza, ukisema Kiswahili itikadi ya kisiasa, Kiingereza political ideology, tafsiri yake nini? Itikadi ya kisiasa, tafsiri rahisi kabisa na niseme kwa Kiswahili, ni ujumla wa mawazo, fikra, misingi, uzoefu katika historia unaotutaarifu sisi kama chama namna ya kutenda na kuenenda. Ndio tafsiri ya neno political ideology au itikadi ya kisiasa. Ujumla wa fikra na mawazo unaotutaarifu sisi Chama cha Mapinduzi namna ya kutenda na kuenenda. Ukisema Kiingereza political ideology, it is the body of ideas that informs a political party how to conduct itself. Kwa mtu akikuuliza itikadi yenu ni nini? Itikadi yetu sisi ambayo inatutaarifu namna ya kutenda na kuenenda ni sisi ni ujamaa na kujitegemea, kwamba mawazo yanayotuongoza kama chama lazima tupendane, tuwe wamoja, sisi ni wajamaa, ni ndugu moja, tunastahili, tunathamini utu wa watu wetu na lazima tujitegemee. Sasa ukisema tafsiri ya itikadi yetu, bahati nzuri Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia katika ibara yake ya 3, wako watu hawajui kwamba taifa la Tanzania pia lina itikadi, political ideology, na Tanzania hii itikadi yake ni ujamaa na kujitegemea. Sasa unaweza kukuta mtu mwingine wakati mwingine anadhani itikadi ya ujamaa na kujitegemea ni ya CCM, lakini sio ya taifa la Tanzania na nchi kwa ujumla. Ni vizuri watu wakafahamu. Ningekuwa nimedhani watu wengine wote wangeichukua kwa ujumla itikadi hii ndiyo ya kwetu kama taifa, halafu tukaulizana, kwani itikadi ya ujamaa na kujitegemea maana yake nini? Kabla hatujaanza kubishana kuhusu itikadi. Na kwa nini nimeanza kuzungumza itikadi? Kwa sababu msingi wa mambo yote ni itikadi. Itikadi lazima uiamini kwamba haya mawazo ndio yanayoongoza namna ambavyo mie naishi na kuenenda. Haya mawazo ndio yanaongoza namna ambavyo mimi ninajiconduct kwa watu wengine. Haya mawazo ndio yana shape tabia yangu kama mtu. Itikadi ya kisiasa huwa tunatoa mifano ni sawa na itikadi ya kidini. Na mniruhusu nitoe mfano huu. Ukiwa Muislamu iko itikadi pale, na msingi wa itikadi kwenye Uislamu, na nazungumza na waumini, ni kwamba lazima uamini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuzaa wala hakuzaliwa, ndiye aliumba mbingu na ardhi, ndiye aliumba binadamu na vyote vilivyomo, na mtume wake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tegemea kusikia takbiri hapa. Unatakiwa uamini hivyo kama wewe ni muumini. Ukiamini itikadi yoyote ina imani upande mmoja, ina matendo upande wa pili.
Kwamba ukishaamini hivyo kama muumini, yako matendo tunakutarajia kukuona unayaishi. La kwanza, yako mengi, lakini ibada, toa zaka, si ndivyo? Tena sio tu zaka, sadakatun jaria. Mwenyezi Mungu akujalia, nenda hija, funga, acha kuwa kobe bwana wewe, na mengine mengi. Kwa iko imani upande mmoja juu ya itikadi hiyo na matendo yanayokwenda sambamba na itikadi hiyo. Kwa Wakristo, itikadi maana yake nini? Wakristo lazima uamini Mungu muumba wa mbingu na dunia, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ndio aliumba mbingu na ardhi, ndio aliumba binadamu na vyote vilivyomo. Hata binadamu alipotenda dhambi akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ukiamini hivyo unaokoka mjomba. Ng'ara CCM, ng'ara. Ukiwa muumini wa dini ya Kikristo lazima uamini hivyo, na ukiamini hivyo, upande mmoja imani, upande wa pili matendo. Matendo gani? Mpende Bwana Mungu wako kama nafsi yako, pamoja na hiyo mpende jirani yako kama unavyojipenda. Zaka, ibada na zile ziko zingine 10 na zingine mmeongezewa na nini. Usitamani vitu vya watu wengine, maana kuna watu wana mambo ya macho mengi. Usifanye mambo hayo. Yote yale ni mambo ambayo muumini unatakiwa usiyafanye, kwa sababu ni yanatakiwa kwenda sambamba na imani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.